Toka. Nadhani watu mnafahamu tulikotoka, tamthilia zilikuwa zina nguvu sana. Kaole. Si mnakumbuka Kaole?
Mm.
Kaole. Mimi mwenyewe nilikuwa siachi kuangalia Kaole Jumamosi kwenye televisheni ya ITV. Kwa hiyo nadhani ni msimu wake tu. Vitu vinaenda na vinarudi. Ni kama nguo, fashion fulani ilikuwa inapendwa kipindi fulani lakini inajirudia. Kwa hiyo sidhani kama inaleta changamoto yoyote kwa filamu zile feature films. Lakini ni muda wake tu, pengine umerejea tena.
Wasanii wanasema kwamba pengine filamu hazilipi sana kama tamthilia. Hili unazungumziaje?
Kwangu mimi binafsi kulipa kwa kitu nadhani inategemea sana ni mtu anavyojipanga. Anavyojipanga ni kama watu walivyosema kwa mfano kwa tasnia ya mziki kwamba album hazilipi. Lakini tumeona mwaka huu wasanii mbalimbali wametoa album. Diamond Platnumz ametoa album, Vanessa Mdee ametoa album, Nandy ametoa album, Barnaba ametoa album, wasanii wazuri ambao wamefanya kazi nzuri wametoa album.
Barnaba.
Na binafsi nimeweza kuisikiliza album ya Nandy mwanzo mpaka mwisho, ni album yenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo nadhani ni jinsi ambavyo mtu anapanga kile kipaji chake, anapanga ile kazi ambayo anaifanya.
Okay.
Yes.
Shukrani.
Asante.
Katika moja ya vitu mheshimiwa, ambavyo wasanii walikuwa wakilalamikia ni pamoja na kupata maeneo ya kupiga picha. Kwako labda Kisarawe umejipangaje? Na tayari tunaona waziri mpaka maliasili kashasema kwamba hakutakuwa na usumbufu wowote.
Kwa sababu mimi ni bahati nzuri mimi ni kijana, cha kwanza ni kiongozi kijana na pia ni kiongozi ambaye amepitia katika kipindi fulani kwenye maisha yake, alitumia kipaji chake kwenye kuigiza na kwenye kuimba na kwenye hiyo tasnia. Kwa hiyo nimekuwa nikitoa kipaumbele sana kwa wasanii kuweza kufanya shughuli zao za kisanii ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe. Kama ulivyoona Mwasiti, wimbo wake mpya aliotoa na akimshirikisha Roma, wameshoot video nzima Kisarawe. Na juzi tulikuwa na Hamisa Mobetto, tulikuwa na Maua Sama naye amefika. Na Nandy pia alishoot ile video yake ya Aibu ndani ya Kisarawe. Kwa hiyo akifika tunasema mtu waangalie hawa wasanii kwa sababu tunajua kwanza wanatusaidia kuitangaza Kisarawe zaidi. Kwa kwetu sisi ina manufaa kwetu kwa sababu tunaamini tuna vituo vingi. Sasa hivi tumefungua mlango wa Selous. Selous sasa hivi sio lazima upite njia zingine, kutoka airport kwenda Selous kupitia Kisarawe ni njia fupi zaidi. Kwa hiyo tunaamini kwa kupitia wasanii tunaweza kuitangaza Kisarawe zaidi, kazidi kujulikana na halmashauri kazidi kunufaika kwa watalii, kwa watu mbalimbali ambao watapenda kuwekeza katika wilaya yetu ya Kisarawe.
Mheshimiwa, tuzo hizi zishawahi kufanyika, unadhani tutarajie nini?